Sikia hatari, ogopa. Haina haja ya kuongea mambo mengi sana kwa sababu unakuwa unaelewa ni mtu gani ambaye tuko naye. Hii ni kitu ambayo ina trend sana sasa hivi, lakini tungependa tujue majina yako kamili. Afu uje umalize na hiyo ogopa, afu tuendelee na story pia.
Mimi naitwa Nyanda Kabundi. Nyanda Kabundi ni hatari, ogopa, jidanganye.
Nyanda Kabundi haina AKA kabisa.
Nyanda Kabundi. Nyanda ni jina langu kabisa. Nilipewa na wazazi wangu. Kabundi ni baba yangu kabisa.
Ukizungumza kabisa lafudhi yako, mtu akisikiliza anaona kabisa Nyanda Kabundi huyu ni wa kanda ya Ziwa. Kama tunavyoelewa kanda ya Ziwa kuna mikoa mingi, kuna Shinyanga, kuna Simiyu, Mwanza yenyewe, Geita. Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Geita, wilaya ya Bukombe, kata ya Bukombe, kijiji cha Ilalwe, kitongoji cha Mwenda Kulima.
Sasa hicho kitongoji umepiga mwingi.
Nimeupiga mwingi.
Kitongoji cha Mwenda Hapo na maana shughuli sio nyingine tena zaidi ya kilimo.
Mwenda Kulima. Zaidi ya kilimo. Sisi tuseme kitongoji chetu sisi ni cha wafugaji wote. Hakuna mtu mzembe kwenye kitongoji chetu. Wote ni mabosi. Ukifikia sehemu yoyote ukasema naomba maziwa, hata kama hawakujui unapata.
Hata kama hawakujui.
Hata kama hawakujui.
Kule maziwa ni kama maji ya kunywa.
Hata kama maji ya kunywa. Kama maji ya kunywa. Hata ufike tu familia moja useme jamani mimi ni mgeni nina njaa, nataka mnipe maziwa na natamani sana kula nyama ya kuku. Umemaliza.
Bure
kabisa. Tulia. Kwambia tulia.
Hatari kabisa. Kwa hiyo ina maana kitu ambacho mnajivunia upande wenu nyinyi kule ni misosi ni ya uhakika, si ndio?
Uhakika, sisi ni uhakika. Nadhani kwa Wasukuma, sisi kwa Wasukuma jinsi tulivyo, ukiingia kwa Msukuma yoyote ambaye kabisa anafuata zile mila na desturi za Kisukuma, hakuna unyonge. Hakuna unyonge.
Sawa. Ulianza kujihusisha na mitandao ya kijamii mwaka gani haswa, na ni kipi hasa ambacho kilikuvutia mpaka moja kwa moja ukasema sasa nifungue account Instagram, nifungue account TikTok na niendelee kufanya hiki ambacho unakifanya sasa hivi?
Mimi nimeanza mwaka jana. Kitu kilichonivutia kuingia kwenye TikTok ilikuwa ni kuoga naona tu watu wana nani wana post huko, ni kuoga na kwanza mimi kuoga sina simu kwanza. Nilikuwa naona kwa jamaa yangu. Anaingia TikTok anaanza kucheka, tunaangalia mastaa wa TikTok, tunaanza kufurahia vitu kama hivyo. Baadaye na mimi nikaona mbona mimi ninunue simu. Nikanunua simu, nikamtafuta yule jamaa wangu akanifungulia. Na mimi nikaanza kuposti.
Simu yako ya kwanza ilikuwa ni aina gani?
Ni Google Pixel.
Au sio?
Ni Google Pixel.
Kwa baada ya kupata huo unyama simu ndo ukaanza na hiyo harakati.
Nikaanza hiyo harakati, nikaanza kwanza cha kwanza mimi nilikuwa sijui kama TikTok ukipost kitu akiendi. Mimi nilikuwa najua labda TikTok ukiingia ukipost kitu watu wanakuona Tanzania nzima. Unaona, ndicho kitu mimi nimekuja ninajua kitu hicho, kumbe hamna. Unaona? Ndio nikaanza kuposti, naelezea sasa jinsi Wasukuma, jinsi watu wanavyotuchukulia. Nikaposti, ikaanza kwenda hivyo.
Sawa. Clip yako moja ambayo ilitembea sana ni ile ambayo unasema kwamba wanadhani Wasukuma hatuna ma swimming pool. Ile ilikuwa ni wapi?
Hapo ilikuwa ni nyumbani, sehemu tunaponyweshaga ng'ombe, sehemu tunapoogelea. Mkimaliza kunywesha ng'ombe, mnaanza kuogelea, vitu kama hivyo.
Kitu ambacho nimekigundua kwako Nyanda ni kwamba komedi yako sisi tunaitafsiri hivyo, lakini ni tunaweza tukasema ni maisha halisi ambayo mnaishi kule. Kwa namna moja ama nyingine umeamua sasa utuoneshe the way ambavyo mnaishi kule. Ni kitu gani ambacho unajivunia na unapenda sasa Watanzania waweze kukijua kutoka kwenye mazingira ambayo wewe unaishi?
Kitu ambacho najivunia kwa sasa, ninafanya kitu ambacho nilikuwa na hamu nacho nikifanye watu waone kumbe kuna watu kama sisi, kuna watu ambao bado tunafanya uhalisia, kuna watu ambao hatutaki kujionyesha, sijui kupoteza mila yetu ya Kisukuma, hatutaki kujifanya sisi tunajiona sana hivi, yani ujanja mtu unafika sehemu na Uswahili unakuwa mwingi na nini,
Kuja Bontown kama ukienda down unaanza kuongea ki Dar es Salaam vile.
Kitu ambacho kinanisurprise sana. Watanzania wamekipokea hicho kitu na kusupport hicho kitu na kinawapata kweli, wanakiona.
Kumbe kweli, kumbe hichi, kumbe kuna hivi na hivi, kumbe mila kuziacha sio kitu kizuri.
Sawa sawa. Tumekuja kuangalia kwa sababu mitandao ya kijamii siku zote kuna namna, kuna ukweli na vitu ambavyo si vya ukweli. Sawa. Toka umeingia sasa kwenye spotlight, yani watu kukufahamu sana, yani I mean kuzungumzwa sana. Ni kitu gani ambacho haukipendi na ulikuwa hujakitegemea na kinaendelea kutokea?
Na kitu ambacho nilikuwa sijakitegemea, kitu ambacho nilikuwa sijakitegemea mapokezi ya watu walivyonipokea. Ukifika kimfano sehemu kama ukishuka tu kimfano kama sehemu kionekana watu wanajazana hivyo wanaanza kupiga na wewe picha. Hiyo kitu nilikuwa sijategemea katika maisha yangu. Support wasanii, unajikuta msanii mkubwa anavutiwa na wewe, anaku-DM, mnapiga story pale, mnachat, mnacheka, kitu kama hicho. Hiyo kwangu ilikuwa yani ni surprise. Unaona kumbe kitu ambacho unakifanya kinaleta furaha kwa watu. Hiyo pia mimi inanipa nguvu. Inanipa nguvu kwenye kufanya vitu vyangu vya kuonyesha zaidi uhalisia, watu waone zaidi ili zidi kufanya vizuri kwa watu.
Okay. Hebu tuangalie kwenye swala zima la safari yako sasa kutoka Geita kwenda Dar es Salaam. Wewe unaita Dar es Salaam.
Dar es Salaam Mwani kwa sisi Wasukuma, kwa wazee wa Kisukuma, ukitembea kabisa kwa wazee wa Kisukuma hawajui kama ni Dar es Salaam, wanajua Mwani.
Mwani. Hii iko na maana gani?
Ukiwaambia Dar es Salaam Mwani, yani si ni pwani, kama vile Wasukuma, wazee wa Kisukuma wanajua Mwani.
Sawa sawa. Kwa hiyo bana, ukiachilia mbali hiyo Ng'wani, exclusive mpya kabisa tulikuwa tuielewi hiyo. Hebu tuambie, kwa mara ya kwanza unaingia Dar es Salaam, ulitumia usafiri wa aina gani na experience ilikuwa vipi?
Nilitumia usafiri wa ndege. Cha kwamba unajua kuna kitu unaweza ukakitamani katika maisha yako, ila katika hiyo hiyo tamaa ukafikiria kwamba hicho kitu hakitakuja kitokee kwako. Unaona, ni ndege. Mimi nilitumia usafiri wa ndege. Siku nimeambiwa kwamba kesho tumekukatia tiketi ya ndege, tumekukatia tiketi ya ndege, inatakiwa kesho upande ndege. Sikulala
Usiku mzima.
usiku mzima, usiku mzima kabisa sikulala.
Unaona ukilala utachelewa.
Nitalala hadi ni tulipewa muda saa 2, na mkichelewa saa 2 waka zinauzwa tiketi. Tena kumbe hicho kitu.
Hiyo saa 2 asubuhi.
Nafikiria tu yani, bana, si vipi. Tena nakaa nafikiria, labda nisipo nani, nisipolala sasa hivi, nikaangalia saa 8, nisipolala sasa hivi nitaamka tena nimechelewa. Yani unakuwa na vitu kama hivyo, ukijaribu tena kusinzia unashindwa. Hadi nikuja kusinzia nikaamka kwenye muda unaotakiwa saa 12 tena.
On time kabisa. Hiyo ilikuwa ni Geita au ulikuja Mwanza?
Nikuja Mwanza kwa meneja wangu Alizi Mtaji.
Yule ndo meneja wako yule.
Kwa meneja wangu.
Kwa vitu vyote mtu akitaka kuongea na wewe lazima muone yule.
Lazima muone manager lazima muone manager Alizi Mtaji.
Sawa. Na safari ya Dar es Salaam pengine imebadilisha nini kwenye harakati zako?
Imebadilisha vitu vingi sana. Nimekutana na wachekeshaji ambao ilikuwa ni ndoto yangu kukutana nao wote, na pia nikaona support kubwa kwa wasanii, pia wamenisupport. Ukikutana na wasanii wanakupa moyo. Pia kwa wachekeshaji walikuwa wananiambia, dogo, sasa hivi unafanya vitu vya kiuhalisia, fanya uanze kutafuta ubunifu mwingine ili watu wazidi kufurahia zaidi. Kitu kama hicho watu wanazidi kunipa, wachekeshaji wanabadilisha mawazo, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Na pengine labda ukiachilia mbali sapoti kwa wachekeshaji ambao walikupokea kule Dar es Salaam, kwa mkoa wa Geita pengine ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha yako?
Kwa mkoa wa Geita kitu ambacho kimebadilika katika maisha yangu, labda tu ni yale mapokezi baada ya kutoka Dar es Salaam. Nilikutana na mapokezi makubwa hadi watu wanaonijua. Yani siku hiyo shamla, yani hata wasiwe ni jamaa yangu tunajuana, tunapigaga naye story kila mara. Baada ya kutokea Dar es Salaam, siku hiyo naomba kupiga na mimi picha. Bwana mpiga picha. Fulani vipi? Bwana piga picha tu bana.
Imekuwaje?
Hiyo kitu nimeona kitu kilichobadilika ni hicho.
Sawa sawa. Nyanda Kabundi, Tumezoea wasanii wengine wakitumia AKA, yani maana yake kwamba Nyanda Kabundi, lakini kuna jina lingine ambalo wanalitumia labda pengine kwenye sanaa, lakini kwa upande wako tumeona hiyo kitu hauna. Pengine umewaza labda kutafuta AKA?
Hamna cha AKA mimi. Hamna cha AKA, labda kuongeza kabisa jina la babu hapo.
Nyanda
Nyanda Kabundi Ruteho.
Nyanda Kabundi Ruteho.
Ruteho.
Hiyo Ruteho maana yake
ni babu, ni babu. Huyo ni babu yangu.
Jina lake.
Ruteho.
Sawa, sawa. Nataka nijue sasa mfumo wa maisha ambayo umekuwa nayo, yani I mean ulikokuwa kutoka utotoni, umetoka familia aina gani, wewe ni mtoto wa ngapi pengine, na wewe familia yako iko vipi? Yani mtu ambaye anatizama sasa hivi aweze kujua sasa kwamba Nyanda, kumbe Nyanda ndo, pengine labda kuna ndugu mwingine anaweza akasema kumbe ndo.
Sisi familia yetu, mimi nimezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Unajua matajiri. Nimezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Pia baba yangu alikuwa ni mtibabu wa watu ambao anafanya sana mambo ya asili. Anatibu watu wanaenda kupona.
Mtaalamu.
Mtaalamu Anatoa ndagu watu wanaanza kufanikiwa.
tamaduni. Ndagu ni nini?
Ndagu hapo unaona kimfano kama wewe hapo. Nakwambia unasikia? Na kuhangira. Yaani nimekupa kitu utaenda kukutana na simba. Unaona ukikutana na huyo simba ukiweza kuhimili naye, au huyu simba unakuta kabisa yani amechachamaa hivi, anasema anataka kula mtu, alafu na wewe ukatoboa tu kwa simba hivyo hivyo ukapita. Tayari wewe hapo ukitokea hapo unaweza enda mbele ukakutana na begi la hela. Kuanzia hapo maisha yako mwanangu, wewe sio mtu wa kurudi maskini tena.
Noma.
No, unarudi tena kwako unamwambia mzee nimetimiza hivi, anakupa masharti hapo baadhi. Ukiyatimiza yale masharti wewe kufilisika kwako ni ndoto.
Ndoto. Kwa mzee ndo shughuli yake ilikuwa hiyo.
Ilikuwa ni hiyo.
Ndio familia ya kitajiri.
Leo kwenye familia ya kitajiri sana, wafugaji wa ng'ombe. Na hela ipo.
Sawa sawa, ufugaji, kilimo pia. Wewe shughuli zako sana sana ni nini?
Mimi ni mfugaji na kilimo, nimekuja kudumisha ufugaji na kilimo. Lakini naweza sema kwamba baada ya kukua kuna vitu fulani viliingiliana vya kifamilia. Tukashuka kidogo kiuchumi.
Hiyo ipo, kushuka ipo.
Kushuka kidogo kiuchumi kama familia, lakini sio kivile. Sio kivile. Ndio hivyo. Ndio nikaanzia hapo na mimi vitu kama hivyo. Mimi nikaanza kulima, nanunua ng'ombe hivyo hivyo, mbuzi, kuku, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Vipi sasa tukija kwenye upande wa elimu? Lakini kabla tujaendelea hapo, juzi kama almost kama wiki hivi niliona kuna clip ambayo uko shambani unalima. Wale uliokuwa nao wale wamekuzunguka ni kina nani? Unaeleza namna ambavyo unachomeka mpunga kwenye tope na vitu kama hivyo. Hebu tupe experience, wale ni kina nani?
Wale ni dada, kuna pale kulikuwa kuna dada, kuna kaka, pia kuna mjomba wangu, kuna watoto wa kaka yangu, kuna yani kulikuwa kuna familia mchanganyiko pale.
Kumbe kule mnaishi kama familia yani.
Mnaishi kama familia.
Sawa, hebu sasa Mtanzania sasa angependa ajue Nyanda Kabundi upande wa elimu labda ana degree, diploma, ana profession gani ambayo ameisomea labda mbali na kilimo na uchekeshaji kama hivyo?
Mimi sikusoma Kabisa, hata chekechea mimi sikusoma kabisa, ila kusoma sasa hivi najua kuna mdogo wangu alinifundisha kwenye kujua kusoma na kwenye kujua kusoma nilifundishwa siku hizi Siku tatu kabisa nikajua kila kitu kusoma.
kabisa. siku tatu tu.
Kwa hata sina shida ya kujifundisha, si kuandika nini.
Wewe hizo habari za A E I O U.
Hiyo nilijua siku moja kuunganisha, kesho yake nikajua kuunganisha maandishi kwenye kutamka ikiwa ni nakupenda. Siku nikajua nakupenda nini, naunganisha zile.
Unaziona Kuandika vipi, sio kipengele?
naunganisha. Kuandika kwenye hapo ni kipengele sasa.
Lakini kusoma unajua?
Vizuri sana.
Okay. Kuchati vipi?
Na kwenye kuchati hapo naweza ukaandika kitu ukakosea.
Unaandika hapo kitu na unajua unaandika una hata inakosekana M, inakosekana N au K. Na ndio maana hata kwenye kujibu watu waga naogopa, unajikuta unamjibu mtu kumbe umemjibu kitofauti na matarajio.
Video zako caption anaandika nani?
Sasa hivi naandika mimi, ila nikiwa karibu na manager, manager ndio namwambia, namwambia manager hii hapa.
Ana edit. Lakini mimi nadhani tumekupokea vizuri kama Watanzania.
Kwa kweli Watanzania wamenipokea vizuri. Watanzania wamenipokea vizuri sana.
Sawa, hebu tuambie mwaka 2024, wakati ukiendelea kuzungumza kuhusu mapokeo ya Watanzania, mwaka 2024 kwako umejipanga vipi kama Nyanda Kabundi?
Kwanza naweza kusema mwaka 2024 mapokezi yamekuwa makubwa zaidi kuliko hata ya mwaka 2023. Ukiangalia hata video zangu viewers zime nani kidogo, zimepanda tofauti na mwanzo. Tofauti kabisa na mwanzo. Sasa hivi viewers milioni 1 imekuwa ni kugusa tu. Watu inakuwa viewers milioni 1, maana yake huu mwaka naona kwangu nimepokelewa vizuri. Na ninafanya vizuri pia mimi mwenyewe naona.
Sawa sawa. Bwana, nikupongeze kwa hilo. Na kiuhalisia, yani tukija kwenye ukweli ni kwamba tunasema kuna upepo. Tukizungumza kwamba mambo ya upepo, maana yake ni kwamba utakuwa kwenye midomo ya watu, kwenye headline, yani ukigonga vichwa vya habari kwa muda fulani, baadaye unakuja unafanya nini? Unapotea. Sasa wewe kama Nyanda Kabundi umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unazidi kukua kila siku ukipiga hatua na sio kubaki pale pale wala kurudi nyuma?
Kwa mimi maana sikuingia kama comedian. Mimi nimeingia kama kijana ambaye anaonyesha vitu vya kiuhalisia, ila watu wakachukulia kama comedian hadi kufikia hapa. Unaona, hadi kufikia hapa. Ina maana nasema Mwenyezi Mungu ndo kanionyesha hii njia hadi kunifikisha hapa. Mimi naamini Mwenyezi Mungu kanipandisha yeye na atanishusha yeye. Lakini sio mimi nianze kujipangia. Hapa naweza nikasema eti mimi Nyanda Kabundi, mimi sasa hivi nataka si niwe nini si hapa Afrika. Kumbe Mwenyezi Mungu hajakupangia hapo. Amekupangia kesho tu wewe na kushusha, watu wameshakuona, au kuanzia kesho wewe na kupandisha zaidi, uwe mkubwa zaidi. Ila mimi naamini Mwenyezi Mungu pia ana support kutokana na juhudi unavyofanya na kitu unachokionyesha. Ana support kupitia hicho kitu chako.
Kwa mtu ambaye hajawahi kufika kanda ya Ziwa na ni Mtanzania, unadhani ni kitu gani ambacho anakimisi sana na ungependa aje aweze kukiona?
Kanda ya Ziwa hatuna janja janja. Kanda ya Ziwa, watu wa kanda ya Ziwa tumenyoka. Na ukitokea sehemu zingine una mtaji uje kanda ya Ziwa, alafu uje ushindwe kufanya, alafu uje ushindwe kuendelea, itakuwa wewe umerokwa zaidi. Kanda ya Ziwa ni ya watu wakarimu sana. Kanda ya Ziwa ni watu ambao hawana janja janja. Kanda ya Ziwa ni watu ambao tumenyooka.
Unasikiliza muziki wa Bongo Flava pengine?
Bongo Flava nasikiliza sana.
Ni msanii gani wa Bongo hapa ambaye unamsikiliza na unakubali sana kazi zake?
Mimi na mix nyimbo zote. Wote nawapenda, wakina Harmonize, wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Nandy, wakina Zuchu, wakina wote wasanii nawapenda, wakina Yami, wakina Dayo, wakina Panto, wakina Darasa, wakina nani hawa, wakina napenda wasanii wengi, wakina Makambo, Machimlenga, hii napenda wasanii wengi wote nawapenda. Maana ukiangalia sasa hivi hakuna msanii wa Bongo Flava anayefanya vibaya. Hayupo. Hayupo kabisa, wote wanafanya vizuri.
Sawa. Kwa upande wa timu sasa, labda kwenye upande wa soka ni timu gani ambayo unashabikia hapa Bongo?
Mimi nashabikia timu ambayo iko kwenye michuano ya kikafu, kwenye michuano ya kinani. Wanaitagaje zile za mabingwa, za klabu bingwa ambayo inacheza kimataifa, inatuwakilisha kimataifa. Na naweza sema nimeanza na Simba, maana mimi Simba nimeanza kuiona ikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ya hapo ndo nikaanzia kupenda kwamba Waarabu leo wanapigwa, ona Waarabu unafurahia kwamba timu ya Tanzania inapiga Waarabu. Hiyo kwangu ni furaha, timu ya Tanzania inafanya vizuri. Vitu kama mimi ni support kitu, mimi ni support timu ambayo inafanya vizuri katika michuano ya kikafu ambayo inawakilisha kitaifa.
Lakini nyumbani pale tuna Geita, vipi kuhusu Geita Gold?
Geita Gold mimi nashabikia, mimi ni mshabiki kabisa wa Geita Gold, dam dam. Ndio timu ambayo nashabikia. Timu ya Geita Gold ndio timu ambayo naifuatilia sana.
Sawa. Huwa unapata komenti ipi kwa watu ambao wanaamini labda Usukuma ni ushamba? Huwa una kitu gani ambacho kinakujia kichwani?
Cha kwanza hizo comment nazipata Wasukuma ni washamba. Na hizo mimi nimeanza kuja nazo na hadi kufikia hapa nishaaminisha kumbe Wasukuma tunaweza. Wasukuma tunaweza, na Wasukuma sasa hivi wanajiamini kupitia mimi. Ukisema ni hatari, ogopa, jidanganye Msukuma huyo. Ina maana hiyo kauli itakaa sana kwa Wasukuma. Wasukuma wanajidai kupitia mimi. Maana nimeonyesha Wasukuma kumbe tunaweza, Wasukuma tunaweza kufanya kitu zaidi na zaidi. Kumbe Wasukuma si washamba. Hadi hapa nimeonyesha.
Kwa kumaliza sasa, una neno gani sasa la kuwaambia Watanzania ambao wanakutizama sasa hivi kuhusu labda mipango yako kwa mwaka huu 2024?
Kwa kweli kuna comment zimekuwa nyingi sana, wanasema sasa hivi jitahidi sana kwenye ubunifu ambao wa kutoka kwenye kitu chako halisi. Nitakuwa nafanya kitu changu halisi, pia nitajaribu kufanya ubunifu wanaotaka wao. Pia mimi nitaomba tu support yao kama Watanzania wazidi kunisupport zaidi. Nimefungua YouTube ambayo ni ya Nyanda Kabundi, wazidi kunisupport, kunisubscribe na vitu viendelee.
Sawa sawa.
Na mimi naamini katika msimu huu wa 2024 nitafanya na ndoto yangu kubwa sasa hivi nitakuwa nafanya movie hata ya lisali moja hata ya dakika 30 ya kuonyesha maisha zaidi ya maisha tunayoishi ya kiuhalisia. Inaonyesha uhalisia zaidi jinsi tunavyoishi na kuaje hivi na hivi. Wazidi kufuatilia kwenye akaunti yangu ya YouTube.
Sawa sawa.
Ya ambayo ina Nyanda Kabundi.
Sawa sawa. Bana, shukrani sana.
Haya bwana.
Karibu sana VOT Media.
VOT Media ni hatari.
Ogopa.
Ogopa VOT Media, hizi ni za wachache wewe.
Bana, big time sana.
Pia wazidi kufuatilia, kuna huu mwezi kuna movie ambayo nitaiachia inaonyesha uhalisia wa maisha ya kijijini kupitia YouTube. Wale ambao watabase sana kwenye kufuatilia YouTube, kwenye kusubscribe, kufuatia YouTube. Huu mwezi kuna kitu nitaachia kizuri ambacho kinaelezea zaidi uhalisia wa Wasukuma, uhalisia wa maisha ya kijijini, uhalisia wa maisha, uhalisia wa maisha ya kitamaduni zetu. Wazidi kufuatilia YouTube yangu.
Sawa sawa. Pamoja sana.
Asante sana.